Hallelujah. I know leo mnasema apostle, leo umekuja sana, but leo lazima Mungu ainue mtu mmoja in a certain generation wa kuweka mambo sambamba. Leo Mungu ananiambia kitu moja, niwaambie muache kujidefile. Unakuta mama ameolewa lakini anataka chakula cha mfalme huko nje. You are married and you know surely you are married, lakini unakula chakula cha huko nje cha mfalme. Uko na mwanamke mwingine huko nje. Hiyo ni defilement, na unanajisi wewe, unanajisi ndoa yako. Unakuta tuko na wasichana hapa kanisani. Hawa wasichana wetu na vijana wetu hawataki kukaa maisha masafi. Wakikuja kufanya ibada hapa, fulani alikuwa ametoka amelala kwa kijana fulani. That is defilement. Na Mungu anasema madhabahu ikae ikiwa matakatifu, so that the presence of God and the glory of God ianze kutembea na sisi. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hivyo Mungu anatuita katika maisha matakatifu. Mungu anatuita in holiness. Si kuvaa nguo mrefu na kuwa holy, sio kufunga kitambaa mpaka masikio that itakuproclaim wewe ni holy. Holiness, it is from the spirit. Holiness, it is from the heart. Tunapoongea maneno ya kinywa chetu inakuwa ni maneno matakatifu. Haleluya. Watu wengine wamekula chakula cha kimfalme, kazi yao ni kuimba mashamba. Let me put it like this. You cannot be a pastor na the same time kuna mambo unafanya ambayo you expect the presence of God itembee na wewe. It cannot. My brother, you have to change. So God is calling us in a realm of righteousness and holiness and repentance. Hallelujah. Without holiness, church, it is very impossible for you to encounter the power of God, the presence of God. I am declaring tonight in the mighty name of Jesus. Watu wa Mungu, mpende maombi, maombi iliyo na utakatifu. Mfanye huduma, huduma zilizo na utakatifu. Wacheni defilement. Daniel akasema kitu moja, sitaki chakula cha mfalme maana kitaninajisi. Hallelujah. I was listening another video somewhere. Unakuta wadada wametoka hapa Kenya wanaenda nchi ingine Amerika ama ng'ambo ingine, maana wanataka kukaa mahali pale legally. Wanakutana na wanaume wengine na wanawake wengine pale. Ameacha mume wake hapa, ameacha watoto wake hapa, anajinajisi na kutafuta mwanamke mwingine. Leo ninasikia nikuambie kitu moja, kuweni na desire maisha matakatifu. Hii maisha unakuta Mkristo ni ako na nduka na ati amejazwa na roho na anauza sigara. Hiyo ni maisha 50-50, na Mungu anatuita katika maisha matakatifu. Hallelujah. So leo ninataka kuambia kitu moja, my brother, mimi hupenda kitu moja, jinsi wanasiasa husema one vote one man. Katika ile kanisa tuko nayo sasa hivi, unakuta a man ako na mke lakini na ameokoka, lakini ako tu na mwanamke mwingine huko kando kando. Hiyo that is defilement. Hii mambo ya sugar daddies, sugar mummies, mipango ya kando, that is defilement. Hiyo ndio chakula cha kimfalme ambayo Mungu anasema tuache kukula chakula cha kimfalme. Hallelujah. Praise the Lord. Yesu in the book of Matthew chapter number 8, chapter number 4 verse number 8, Shetani amechukua Yesu akampeleka katika milima. Alipompeleka katika mlima akamuonyesha utukufu wote wa dunia yote, akamwambia hizi ni mafalme, if only you will bow down to me, I will submit this wealth, this glory unto you. Yesu alimwambia kitu moja, it is written, usimwabudu na usimuinamie Mungu mwingine ila tu Mungu wako. Leo tuko na kizazi ambacho before they be employed wanalala na wajakazi wao. Before you employ someone, unakuta unalala na mjakazi wako. That is defilement. Mungu ametuahidia mambo makubwa, macho hayajaona, masikio hayajasikia. That's why unakuta tuko na mapastors, tuko na wainjilisti, lakini hawaflow na power ya Mungu. Watu wanakufa premature. Why are our people dying premature? It is because madhabahu ya mioyo yetu yamekuwa najised. Hallelujah. So mimi nataka kuwaita kitu moja, man of God, woman of God, nyinyi watu ambao wameokoka leo nataka kudeal na nyinyi sawa sawa. Na leo ninaongea kama apostle. Leo nawaita katika maisha matakatifu.
Maana Mungu anataka to over. Unaona, after this corona there is a great revival inakuja. And let me tell you something point blank, kuna makanisa ilikuwa imefunguliwa ya ujinga ujinga, ile my brother anaitaga viosk, ilikuwa imefunguliwa, hizo hazitarudi tena as long as tutatembea na holiness. Unakuta mchungaji maana anataka kuexploit na power, hataki kugojea Mungu aachilie anointing, anaenda Nigeria, Tanzania, South Africa kutafuta mapepo fulani so that inampea influence ya kufanya miujiza. Leo ninatangaza watu kama hao ambao wamejidefile hawatasimama mbele ya madhabahu ya Mungu. Lazima ijulikane Mungu wa ukweli ni wa nani, Mungu wa ukweli ni wa kanisa gani, katika jina la Yesu. Leo nataka tuweze kuomba maombi ya kutubu mahali ambapo tumejidefile. Unakuta Wakristo wao ndio wanapelekana kotini, moyoni mwao hakuna about forgiveness. They don't talk about forgiveness. Oh Christians, you have to learn to forgive one another. Hallelujah. You have to learn to love one another. The other day I was talking with someone, ananiambia kwamba pastor, mimi nimeokoka lakini ninafikiria kudivorce. Let me tell you something. Kwa nini unakuta ndoa za Wakristo hazina misingi ya kusimamisha ndoa, haina madhabahu ya kusimamisha ndoa zao? Because wamejidefile. Wakati unajidefile unakosaga power, so defilement inakunywaga power yako. Hallelujah, praise the Lord. So leo nimekuja kuambia kitu moja, God is holy and he is calling you in holiness so that you may live in holiness, so that you may encounter the power of God, the promotion of God, the deliverance of God, the healing of God, the salvation of God. Let us pray in Jesus' name. My Father, my God, katika jina la Yesu Kristo, leo nimeongea na watu wako, nimewaambia waache kukula chakula cha mfalme ambacho kinawadefile ndani ya maisha yao. Leo kuna wengine wamesikia huu ujumbe uni wao na wameanza maombi ya kutubu leo, na kama mimi mtumishi wako nikiwa nimesimama katika hii madhabahu, Bwana umeinua na tangaza utakaso wa madhabahu ushukie hawa watu, deliverance ya madhabahu inayotokana na madhabahu haya ishukie hawa watu, iwatakase, maana kuna utakaso unatokanaga kwa madhabahu. Leo ninanena katika jina la Yesu, nikiwa nimesimama kwa madhabahu haya, naachilia forgiveness juu ya hawa wapendwa, naachilia grace of forgiveness, grace of healing, grace of restoration, grace of living holy and righteous life before you, my Father, in the mighty name of Jesus. Baba yangu na Mungu wangu, wengine walikula chakula cha kimfalme wakapata HIV, wengine walikula chakula cha kimfalme wakapata gonoria, wengine walikula chakula cha kimfalme wakaweza kupata abortion. Leo natangaza ukaweza kuwarehemu na kuwasamehea katika jina la Yesu. I rebuke the demon ya masturbation ambayo inakamata watu wako, inafanya waanze kujidefile katika jina la Yesu. I rebuke the demon of abortion katika jina la Yesu ambayo imeleta defilement katika jina la Yesu. There is a mama by the name Beatrice Wanjiru Mombi, ulifanya abortion na uko sasa unafikiria kufanya abortion ya mtoto huyu watatu. Leo nataka kukuambia katika jina la Yesu, simamisha hiyo abortion, usifanye abortion tena na Mungu atakurehemu. There is a man by the name John Wainaina, wherever you are, John Wainaina, Mungu ananiambia nikuambie kitu moja, amekusamehea hiyo dhambi ulifanya juzi na amekuja kukurejesha katika jina la Yesu. Rekamashanda rababazaya. I thank you, my Father, kwa ajili ya huyu mchungaji ambaye anataka kupanua kanisa lake. Leo ninanena naachilia favor, financial favor katika jina la Yesu. Rekamanda bazaya. My Father, there is this woman of God, na kweli ni mtu wako Bwana, lakini ako na goita, na hii si goita ya kawaida ambayo inakuja kukula sauti yake. Leo na I Rebuke katika jina la Yesu. Ewe goita na kuamuru katika jina la Yesu, kosa nguvu kuanzia sasa, toka ndani ya huyu mtumishi wa Mungu in the mighty name of Jesus. My Father, my Father, my Father, there is a pastor somewhere. Kuna pesa ambazo uko nazo unajipanga kununua kiwanja ya kanisa. This is what the Lord telling me. Uchukue the half of the amount, upelekee mtu wa Mungu ambaye ndiye spiritual father, so that I release financial breakthrough in your life. Then the half Mungu ataanza kuiongezea in the mighty name of Jesus. My Father, I have spoken your word. I have given your people salvation in the mighty name of Jesus. And I love you, Lord, because it is done in Jesus' name. Say amen. You are there, you would like to receive Christ as your personal savior. Say this prayer after me. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi na leo nakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mungu akubariki. Tafuta kanisa ambalo uko maeneo yote ulipo na Mungu atakubariki. Ikiwa uko katika maeneo ya Ruaka, Maroroi, Ndenderu, kuna kanisa linaitwa Deliverance Church, liko mahali linaitwa Ruaka under Reverend Chege, na kukaribisha mahali pale. Kama uko maeneo ya Ndenderu, Ruaka, Gachie, Gacharage na unatafuta mchungaji, he can be a good father and I can witness for you that. Mungu awabariki. Mimi naitwa Apostle Samuel. Mungu atende mema. Nahubiri katika kanisa linaloitwa Well Able Ministries. Ukitaka tuwasiliane naye na simu, namba yangu ya simu iko mahali pale. Wachungaji wengine wanauliza huyu kijana ni wa nani? I'm a spiritual son of Apostle Jessica Ranja wa Mizipa House of Prayer Nakuru and also a son of Bishop Margaret Wangare from Banana. Mungu awabariki, tukutane tena. Shalom.